A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunamuomba ya Rabbi atuondoshee kila mazito na maradhi na balaa duniani na atupe kila kheri leo na kesho tukifika kwake. Ndugu wapenzi, ni wakati mwingine wa kukumbushana yaliyokuwa mazuri tukayafanya na mabaya tukayaacha. Leo tutazungumzia mambo manne ambayo ni muhimu kwetu sisi leo duniani ili kesho tukapumzike na tuone aliyotuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu duniani anasoma mengi, anaona mengi, anafanya mengi, lakini mara nyingine tunaangalia yaliyokuwa hayafai, tukafanya yaliyokuwa hayafai, tukapoteza wakati wetu na ambao ndio umri kwa mambo yaliyokuwa hayana maana. Kwa hivyo tuone ni mambo gani manne muhimu kwa kila binadamu. La kwanza ni ilmu. Sana inazungumzwa ilmu, lakini binadamu illa man rahima rabbi, ilmu ya dunia anaitafuta, anaitaka na anailipia mapesa mengi. Lakini hapa sisi tunazungumzia ilmu zote mbili. Ilmu ya dunia tunaitaka na ni muhimu, lakini je, ilmu ya akhera? Ilmu ya kwanza kumfahamu Mola wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, anatujua, anaturuzuku, anatupenda, tukikosa anatutubia. Lakini tusipoweza kumfahamu Mwenyezi Mungu au tusipotaka kumfahamu Mwenyezi Mungu tukamjua, basi tutakoroga maisha duniani na tutaondoka hatuna letu, hatuna chetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima tumfahamu na amri zake na makatazo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapendea waja wake mema, hawatesi. Tunapofanya makosa moja kwa moja hatuadhib, anatungojea asa tukarudi. Kwa hivyo ilmu ya kwanza ni wewe binadamu, unajua umetoka wapi, vipi ulifika hapa, yalipita mangapi na mambo mangapi mpaka wewe ukaja duniani. Kuna wakati ulikuwa hupo, wala mimi sipo, wala mwingine hayupo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuleta duniani. Kuna waliopita tu duniani wakaichungulia dunia wakaondoka wakafa ni wachanga. Kuna wale walioishi miaka tu michache wakaondoka, ni wakati wao umekwisha wa kuishi duniani aliowajalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunataka tujifahamu sisi ni nani na aliyetuumba tumfahamu zaidi. Utasikia mtu anakwambia mimi, mimi, wewe nani? Jiulize. Kwa hivyo ilmu ni kitu muhimu na ndiyo jambo alilomfundisha baba yetu Nabii Adam alayhi salam baada ya kumuumba. Hakumpa shuruti na amri na makatazo, alimfundisha majina. Hiyo ni ilmu. Usitaki kujua ni vitu gani alivyofundishwa, lakini ni ilmu alipewa. Kwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia wahi yake ya kwanza aliambiwa soma, na ilmu alikuwa ahimizwa asome. Mwenyezi Mungu anajua kuwa yeye hakusoma, si msomaji, hajui kusoma, lakini akamwambia soma. Kwa hivyo na mimi na wewe tumeambiwa tusome, tuitafute ilmu. Ilmu ya dunia nasema tuitafute, hakuna ubaya, lakini ilmu ya akhira, na ilmu ya akhira ni kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ukakifahamu kitabu chake, maneno aliyotueleza, sio kuyasoma mbio mbio na kuhesabu juzuu, umemaliza ngapi, umehifadhi sura ngapi, lakini kuyajua maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anatusemesha sisi tunapoisoma Qur'ani. Au tunasoma tu tunapita tunakwenda mbio. Tunataka tufahamu yale tunayoyasoma, ni mimi ninaambiwa na wewe unaambiwa na mwingine anaambiwa. Hii ni ilmu kubwa sana. Ya ama si hivyo tutakoroga maisha. Tunasoma aya za Allah zinatukataza kitu fulani usifanye, ni haramu, ni kibaya. Ukamwona mtu anakwenda anafanya lile aliloambiwa kuwa halifai, ina maana hajafahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameelezwa nini. Ilmu yake ya kusoma nayo, lakini ni kama mtoto mdogo leo amehifadhi Qur'ani, lakini haelewi ni maneno gani anaambiwa, ni vitu gani vinaelezwa. Basi tutakaa na ujinga mpaka tutakuwa wazee, hatutaki kufahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au ni ukaidi tu tumeshikilia yale mabaya na huku tunasoma kuwa tusiyafanye. La takrabu zina, hakusema msizini, asema msiipe sababu zina. Na mengi na mengi na mengi. Ilmu ya dunia tunaijua, kibaya tunakijua, kizuri tunakijua, mazuri tunayakimbilia, tunayataka, na raha tunazitafuta. Mtu anatoa mapesa chungu nzima kununua kitu anachokitaka kwa sababu anakitaka na anakijua kazi yake. Lakini ilmu ya akhira, illa man rahima rabbi, atakayekuwa ataingia ndani vizuri na aisome, aifahamu na kisha aifuate. Kwa hivyo ndugu wapenzi, ikiwa tutafuta raha ya dunia, tutafuta kupumzika duniani na kesho tukapumzike, tutataka utajiri na tutataka mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima ilmu. Ujue vipi utamwabudu Mola wako. Umeamrishwa kuswali, ikiwa huna ilmu ya kuswali utaswali vipi? Huna ilmu ya kutawadha utatawadha vipi? Umeambiwa ufunge Ramadhani, ikiwa huna ilmu ya kufunga ukaijua ni vipi funga wenyewe, utaendelea unashinda na njaa na kiu. Unakwenda alhaji bila ilmu, bila kutaka kujua kwafanywa nini kule, nikafanye nini, nifanye vipi, na nikirudi niwe mtu aina gani, na mengi na mengi. Unatoa sadakati sana, unajenga misikiti, visima, unalea mayatima, lakini huna ilmu. Unaona kuwa wewe unawasaidia wale unaowafanyia hayo mambo, lakini ilmu yenyewe ni kuwa wao wanakusaidia wewe. Unayempa sadaka yako au zaka yako au kamfanyia kheri yoyote, yeye atafurahi, lakini wewe umetanguliza mema, kesho akhera utakwenda yaona. Ikiwa ni chakula ulimpa mtu alikula akasahau, lakini ile sadaka ya chakula ulioitoa kwa Mwenyezi Mungu amekuandalia mengi mazuri. Na kila tunalolifanya bila kuwa na ilmu ya haya mambo, tutaona tunajifanyia tu vitu, na saa nyingine kujisifu na kuonyesha, na kumbe unaharibu kila kitu. Ilmu ya kujifahamu wewe na mwili wako ulivyoumbwa, utakaa ukijibadili umbo kila siku, utakaa ukijifaragua kila siku, utakaa ukifanya tabarruji jahilia kila siku, mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu hujafahamu kuwa wewe una thamani kubwa na lazima uichunge thamani hiyo. Na mengi na mengi na mengi. Tunataka maisha mazuri yasiyokuwa na dhiki, tutafute ilmu. Ya ama dhiki itatupata kwa sababu utakuwa unasikitika na kulalamika na kulia, kisha utapata ile maradhi ambayo tunayaita depression, Kumbe ni wewe mwenyewe umejitia madepression. La pili ni ucha Mungu. Tutakapoipata ilmu ya sawasawa, tukamfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kazi aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo aliyotufundisha, basi tutaupata ucha Mungu. Maanake wewe umeamini, lakini hujaambiwa kuwa ukiamini tu inatosha. Man amana wa amila salihat. Kwa hivyo ucha Mungu ni kufanya yale mema sasa ulioyasoma, umeyajua, sio uyaweke ndani ya akili yako, ndani ya kabati, lakini uyatumikie, uyafanyie kazi na uwasomeshe wengine. Na kila utakayemsomesha na kila utakayemfanyia kheri, basi kheri ile inarudi kwako. Ucha Mungu hauji tu kwa kuvaa maguoguo mengi mengi, majulbabu na makanzu na vilemba na makofia. Huo sio ucha Mungu. Hizi nguo tunazovaa za kujistiri ni uniform ya Kiislamu. Tumejistiri kwa kuwa tumeambiwa tujistiri. Ulizaliwa, ulikuja uchi, wazee wako wakakuwekea nguo tayari, wamekununulia kabla hata hujafikiriwa utafika lini. Kwa hivyo ile ni nguo ya kukustiri, na Mwenyezi Mungu akakuambia ujistiri, hususan wanawake. Lakini huo sio ucha Mungu hata ukivaa magunia 10. Ucha Mungu ni kumfahamu Allah na kufanya yale aliyokuambia. Man amana, umeamini, wa amila salihat, na ukafanya mema. Ucha Mungu hauko dukani. Ucha Mungu huwezi kufundishwa na mtu. Watu watakupa ilmu, lakini ilmu uifanyie kazi. Ulioambiwa fanya, fanya, uliokatazwa yaache. Huo ndio ucha Mungu. Ucha Mungu ni kuacha yale ya haramu ambayo unayapenda. Ukiyatazama unayapenda kuyafanya, lakini unayaacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa yaliyokuwa bora zaidi. Ucha Mungu ni kuwa na mapenzi ya wenzako. Kwa hivyo ukiwa na ilmu, ile ni silaha kubwa. Silaha ile usiweke, lazima uitumie. Ilmu yako itakupeleka kufanya yale ulioamrishwa, na huo ndio ucha Mungu. Utasali sala zako na utazihifadhi, utafunga saumu zako na utazihifadhi, na mengi utakayoyafanya utayafanya na utayahifadhi, hautayaoshaosha habaan manthura, kesho ukenda huyakuti, kwa sababu ulikuwa huna ilmu ya kuyafanya, na ucha Mungu haukuja wa kuwa wewe sasa uyahifadhi mazuri yako na kuyaweka, usiyagawe bure. Kwa hivyo ilmu ni muhimu sana sana sana. Ilmu ambayo muhimu Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhimiza ni ilmu ya sala, na akasema watoto wafikapo miaka 7 wafundishwe sala, sio kufunga, sio kwenda alhaj, sio kwenda alumra, sio kutoa sadaka, lakini wafundishwe sala, kwa sababu ucha Mungu utakuja ikiwa sala zetu tumezisimamisha. Mwenyezi Mungu hajasema sallu, anasema qimu sala. Tutazisimamisha sala, maana tulisoma ilmu ya sala tukajua sala yataka kusimama, ni nguzo. Kwa hivyo ucha Mungu utakuja unaposali, utafikiria yale unayoyazungumza pale, unayomwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana tukiingia kwenye sala tunamsemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulipoisoma Qur'ani, Allah anatusemesha sisi. Kwa hivyo ucha Mungu wako utakufanya sala zako zitakuwa na khushu, sadaka zako utazihifadhi, hautaondoka duniani na chochote unachokichuma, lakini ucha Mungu wako utakwenda nao. Hakuna atakayeweza kukupokonya ilmu yako wala ucha Mungu wako. Ilmu yako unayo mwenyewe ni silaha yako, hata ukisafiri unasafiri nayo. Mali unaiacha, watoto unawaacha, kazi unaiacha, lakini ilmu yako unakwenda nayo kila mahala, Na uchamungu wako unao pia. Usiwe ni uchamungu wa wakati maalumu, nikiwa niko kwenye mji wangu maana watu wananijua, nikiwa niko msikitini, nikiwa niko Maka, niko Madina. Uchamungu ni kila mahali, hata ukiwa ndani ya nyumba yako peke yako, umejifungia fungia milango na madirisha na mapazia, lakini uchamungu unao, maana unajua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona, anakusikia. Usiogope watu. Uchamungu ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumwogopa yeye ni kupata mapenzi yake na rehema zake na kila kitu tunachokijua. La tatu, ndugu wapenzi, ni risk. Riski Allah Subhanahu wa Ta'ala kaigawa kila mmoja kwa kiasi chake. Na riski ya kesho usiitafute wala usiiulize, maana hujui kesho utakuwa upo wala hupo. Hii riski uliopewa leo ndio yako. Na riski sio chakula tu, riski hata furaha ni riski. Leo umefurahi, labda jana ulipitia mambo mabaya. Riski ni afya yako, labda jana uliumwa, lakini leo umeamka mzima. Kwa hivyo kila ulichonacho ni riski kwako. Usiitukane, usiidharau, wala usiitumie vibaya. Riski ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotumiminia sisi waja wake kwa mapenzi yake. Kwa hivyo riski usifikiri ni pesa ukasema mi sina. Riski ni watoto, mi sina. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, hayo ni mapambo. Alokuwa nayo mali akiondoka anaondoka bila ya mali, na alokuwa na watoto akiondoka anaondoka peke yake, watoto anawaacha. Lakini ulitumia riski alizokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri, basi khairi zako unaondoka nazo na huko nakokwenda mambo yakawa mazuri zaidi. Kwa hivyo usiseme mimi si tajiri, mimi sikuoa, sikuolewa, sina watoto, sina hivi. Riski ni kila kitu. Pumzi ni riski. Jicho lako nalolitizamia ni riski ankupa Allah. Kwani angekuwa hakukupa macho ungeangalia na nini? Kwa hivyo riski tulionayo lazima tuitumie vizuri, tusifanye israfu wala tusifanye ubakhili. Hata akili yako usifanyie israfu kakaa kufikiria vitu vibaya. Hata chakula usikifanyie israfu, hata nguo, hata maneno. Usifanye ubakhili kwa ilmu, maanake ilmu pia ni riski. Haitaki binadamu awe bakhili wala awe mwenye kuharibu. Allah hawapendi mufsidin, anawapenda wale wanaotumia kheri zao walizopewa vizuri na wakawafikiria na watu pia. Akasema mimi si nitaishi peke yangu dunia hii. Kwa hivyo kila neema Allah Subhanahu wa Ta'ala alionipa mimi, na mimi nitaitumia kwa wengine. Huwezi kuishi peke yako duniani, lazima uishi na watu. Kwa hivyo ilmu uliipata, uchamungu ukaja. Uchamungu ni kushukuru yale ulionayo, ni kutumia vizuri. Si kwa wewe ni hodari, hata kama ulisoma leo ukapata kazi nzuri, si masomo yako yaliyokupeleka huko, lakini ni riski Allah kakufungulia. Na kila tukikaa karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, riski zetu zitakuwa na kheri na baraka, na kila tunalolifanya tutaliona jepesi. Na jambo la nne, mahusiano. Mahusiano kwanza na nafsi yako na akili yako. Unahusiana vipi? Usikae kufikiria fikra mbaya mbaya, fikra zako zitakuwa vitendo vyako, na vitendo vyako ndio vyenye hisabu. Mahusiano na nafsi yako na maisha yako, kwanza ujitizame, unayoyafanya yanamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu mahusiano na wazee wako waliokuwa kwanza daraja alula. Halafu mahusiano na ndugu zako, arham, Na watu wengine wote, hata aliyekuwa si Muislamu, mahusiano yawe yale ya kheri na rehma. Usimdhulumu, usimtukane, usimnyanyase, akiwa ni mkubwa au mdogo. Mahusiano wewe na wafanyikazi wako, ikiwa wewe ni mudir mahali, manager, wewe ni baba ndani ya nyumba yako, wewe ni mama ndani ya nyumba na watoto wako, wewe ni mwalimu shule au madrasa ya Qur'ani, wewe ni mwanafunzi pia una mahusiano na wenzako. Huwezi kukaa madrasa peke yako wala shule peke yako ukasoma. Na kila mahala unapokutana na watu, mahusiano yako yawe mazuri. Mahusiano yakiwa mazuri, hii ndio tabia njema ambayo ndio Uislamu. Alisifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka ala khuluqin adhim, hakika wewe ni mwenye tabia njema sana. Kwa hivyo na sisi tuchukue tabia kama hiyo, tuwe wema kwa kila mmoja. Unaweza kumpa msaada wa jambo utampa, lakini hata kumfanyia wema ni msaada mkubwa. Hujui nani atakufaa, usimdharau mtu. Mahusiano yaliyoko baina ya mwanamke na mwanamume mengi ni yale ya haramu leo, lakini sio hayo mahusiano tunayoyazungumza. Hata huyo mpe heshima yake na yeye akupe heshima yako. Kuna mambo saa nyingine inahitajia tuzungumze kazi, labda tuko kazini, wale wote sio mahram kwetu, lakini mahusiano yetu yawe Kiislamu, kiheshima, kiutu. Sio wanyanyase watu kwa sababu wewe una cheo au wewe utajiri kuliko wao. Kila mmoja ni mzuri, kwa hivyo mahusiano yetu yawe mazuri. Leo tuko duniani pamoja na kesho akhera Mwenyezi Mungu atatukusanya pamoja ikiwa tunapendana vizuri na kufanyiana yaliyokuwa mema. Unaishi na watu vibaya, mara nyingine watakuapiza ufe, na wakisikia umekufa watasema alhamdulillah, tumepumzika na balaa zake. La, huo sio Uislamu ndugu mpenzi. Uislamu ni ule kuwa watu wakutamani, watu wakutake, wakikuona wafurahi, sio wakikuona wanakukimbia. Wakukimbilie, wakufate. Kwa hivyo mahusiano yatakuja mazuri ukijijua kuwa we ni binadamu kama wenzako. Ulivyoumbwa wewe ndivyo alivyoumbwa mwingine. Kwa hivyo kwa nini utamdharau mtu? Mahusiano yakiwa mazuri, hatutafanyiana mabaya, hatutakirana, bali tutasaidiana. Leo balaa nyingi watu wanagombana sababu mahusiano yetu mabaya, kitu kidogo basi watu wanakatana. Sisi ni Waislamu na Uislamu ni wenye tabia nzuri, umetufundisha mazuri. Kwa tabia zetu nzuri na mahusiano mazuri na waliokuwa sio Waislamu, inaweza kuwapa wakaingia kwenye dini. Hivi ndiyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi walipenda dini kwa tabia zake. Kwa hivyo na sisi pia tuchukue tabia hizo. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Walhamdulillahi rabbil alamin.